Sheria mpya ya uhamiaji imepitishwa katika nchi ya Italia. Sheria mpya ya uhamiaji imepitishwa katika bunge la kitaifa na bunge la seneti ya Italia. Sheria hii imepitishwa juzi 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 tu. Sheria hii inasema ikiwa umefanya apply, yani umetuma, inaitwa umeapply ama umetuma ombi au umeandika ombi ya kutafuta hifadhi huku Italia, ikikubaliwa utaambiwa umefaulu. Ikikataliwa mara ya kwanza, mara ya pili una apply, unapiga appeal namba tatu, mara ya tatu ikikataliwa unafanya appeal, na ikikataliwa ya tatu basi wanakupeleka Albania. Kama kwanza wanakuambia ujipeleke nyumbani mwenyewe au watakupeleka Albania. Albania, Italia imejenga kambi kule katika hiyo nchi ya Albania, na hiyo kambi ambayo imejengwa kule Albania ni kambi ya kusafirisha watu makwao, yani deportation. Kama vile walikuwa British inafanya wapi? Rwanda inapeleka ukienda British unasafirishwa Rwanda, Ndio ende ukafanyiwe process huko. Sasa Italia imejenga kambi kule Albania kwa sababu huku watu wameingia wengi sana, mpaka wengine wanalala kwa ma station, wengine mabarabarani, wengine wapi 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 wapi, nchi imejaa watu kutoka dunia nzima wako huku, Alafu hiyo sheria inasema ikiwa bado wanachunguza kwa mara ya kwanza, ukituma application yako watachunguza kama wewe unasema ukweli ama unasema uongo. Kwa mfano, ukisema kwamba wewe umetoka nchi fulani, oh, nimetoka Kenya, nilikuwa nateswa, nikafanya na nini na nini, kumbe umetoka Kenya, umekuja umeua watu kule Kenya, umeua mke wako, ama umeiba banki, umekuwa mwizi huko, umekimbilia huko. Ama umetoka Nigeria, umefanya maafa kule, ama umeuza madawa kulevya ama wapi, Unakimbilia huko, kama umetoka Pakistan, Bangladesh, ama umefanya jambo fulani mbaya kule, umekimbilia huku. Ama hakuna kitu lolote umefanya, lakini umekuja tu, umeingia tu kwa nchi, hauna shida, hauna nini, na umeingia tu Utashikwa na utafungwa kwa fraud, kwa uongo. Utafungwa kwanza miaka kama kadhaa kwa jela, alafu kisha utapelekwa Albania, alafu utasafirishwa nyumbani. Umenipata? Jambo nyingine, ikiwa kama umeingia Italia na pengine watakuuliza wewe umefika university, oh, wewe umefika college, umefika wapi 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 wapi, Na kumbe na ukasema oh, mimi nimefika university, na umetoa certificate fake, certificate gushi. Serikali ya hapa itashirikiana na ubalozi ya hiyo nchi kule mahali huko katika ile nchi yako, na wale wataandika private investigators katika ile nchi huko umetoka, watakuchunguza ikiwa kama umepatiana information ya ukweli ama ya uongo. I'm telling you. So kwa hivyo wale ambao kwamba wanataka kuja Ulaya, we apply nini yako kiukweli, kiuhakika hakika, usiseme uongo, maanake kule watajua.
Watajua. Na hii sheria si hapa Italia, ni sheria ya Germany itakuwa hivyo hivyo, Faransa itakuwa, Belgium itakuwa hivyo, Denmark hivyo, Spain na hizo nchi zote za Ulaya, za Europe. Unajua kuna European Parliament. Kwa hivyo ukisema ya kwamba oh, wacha basi hapa Italia sitaki, hiyo watanipeleka, wacha nikimbie Ufaransa, huko Ufaransa watakurudisha hapa hapa na utapelekwa Albania. Kwa hivyo ni sheria ambayo kwamba inapitishwa na Italia na nchi zingine vile itapitisha hivyo hivyo na hivyo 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 itapita na utapatikana na utarudishwa nyumbani. Na ukipatikana makosa kama ya kuua ama ya kufanya nini ama ya kudanganyima ama ya fraud ama kuuza madawa ya kulevya ama kupigana kwa station barabarani, unapigana na watu kwa train, unafungwa alafu kisha unakuwa deported. Sheria ni kali sana. Okay? Kwa haya na mengine, kaa hapa hapa nitawajuza. Mimi ni the one man army.